Lakini kule kuzimu kuna namba, yani kuna ngazi. Kama unavyoona huku duniani kuna diwani, kuna waziri, kuna mbunge, kuna nini. Na kule jinsi ndivyo kule.
Nafasi za uongozi.
Kuna nafasi za uongozi. Yani kuna kiongozi wako kila ngazi.
Okay.
Baada ya kunielezea pale, yule malkia akazama tena sasa kuna ile shimo la damu, akazama mle.
Okay.
Baada ya kuzama, kila mashimo yale yanakuwa yana namba. Sasa ndio nataka nikupe namba zile za uongozi sasa. Zile namba za uongozi zinakuwa zimeandikwa pale kwenye yale mashimo ni ile ndani ya samaki. Shimo la kwanza linakuwa lina namba ya 333. Ndio shimo la kwanza.
Okay.
Na shimo la pili linakuwa ina namba ya 003. Na shimo la tatu inakuwa ina namba ya 666 ambayo ndio shimo la damu.
Okay.
Alafu shimo la nne linakuwa lina namba ya 993. Lakini ile shimo la tano ambalo ndio la uongozi ngazi ya mwisho, hiyo unaenda kulikuta tena mbele. Aliko pale. Hapa inakuwa liko mashimo manne tu.
Okay.
Tukakaa pale hivi wakaanza kuimba sasa. Wanaimba, wanapiga vigelegele, yani wale vile, yani kuna viumbe vya tofauti tofauti mle.
Wakina nani? Amu viko mule ndani.
Yani ile samaki kuna vitu vya tofauti tofauti mle. Yani unakuta, yani unaweza kuingia ukuta mtu ana mkono mmoja, ana jicho moja, yani vitu viumbe vya maana ndio malkia, yani niseme malaika wa shetani.
Malaika wa shetani.
Manake huku ndo nasema Lucifer.
Okay.
Malaika wa kule kuzimu, tuseme ni wale ni malaika wa kilinge. Yaani kwa kichawi kile sehemu ambapo wanaabudia panaitwa kilinge.
Okay.
Panaitwa kilinge. Wanaimba, wanashangilia. Baadaye sasa pakawa tuli. Wakatulia pale. Mimi nikawa namwangalia yule mama na aniangalie. Mimi namwangalia lakini aniangalie.
Malkia au mama ulienda naye?
Yule mama ambaye nimeenda naye sasa.
Okay.
Aniangalie. Baada ya muda kidogo yale mashimo yakaanza kama vile umechemsha maji ya ugali au nini, jinsi yanavyochemka. Yakaanza kama vile kuchemka sasa yale maji yanachemka, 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 yanachemka. Baadaye akaibuka sasa yule malkia kwenye mle damu.
Kwenye damu.
Kwenye damu ile akaibuka tena pale kwenye damu. Baada ya kuibuka akazama tena. Akaibuka tena, maana huo ni mwaka mmoja.
Okay.
Yaani kwa kufanya kazi ndani ya mwaka mmoja. Akazama tena akaibuka.
Aha.
Maana alizama karibia mara 18.
18.
Mara 18.
Okay.
Maana mimi nitakuwa nimtumikie shetani mara 18 ndipo natolewa nini? Kafara, yani natengenezwa kuwa mpinga Kristo.
Okay. Mara moja ni mwaka mmoja.
Yaani akizama, akiinuka, akazama tena ni mwaka Akiinuka tena akazama ni miaka Yaani maki ndio wanavyohesabu.
Mmoja. miwili. Okay, sawa.
Hawahesabu kama ni siku. Wanahesabu ni mwaka mmoja.
Sawa.
Mimi alizama na kuinuka ndani ya miaka 10, ndani makikawa ni miaka 18 itakuwa nimtumikie ndipo niweze kutengenezwa, maana yake niweze kuwa mpinga Kristo ambapo jinsi ambayo nimekuta Biblia inafanyaje?
Okay.
Inaongelea. Maana kule kuzimu watu wanaosali wanaitwa waasi.
Wanaosali.
Wanaitwa waasi.
Okay.
Watu wanaosali wanaitwa waasi. Baada ya kuinuka pale sasa natakiwa sasa nitengeneze sasa agano la kupita kwenye yale mashimo niweze kufanyaje?
Kuendelea.
Kuendelea mbele.
Okay.
Amekuja tena mtu mwingine ambaye alikuwa na mikono 6. Yaani mipangana hivi 1 2 3 1 2 3 6.
Okay.
Ile akawa amenisogea. Baada ya kukusogelea ule mkono ya huku chini inakubeba. Sawa? Inakubeba. Hii hapa hivi inakushikilia kwenye kama vile, yani hii ya huku inakushika humu kwenye magoti, hii ya katikati inakushika kwenye kiuno humu. Alafu ile miwili ndio inakuwa imefanyaje? Haina kazi ile ya juu sasa.
Okay.
Ile ya juu. Kinaletwa kibakuli, kile kibakuli kinakuja kama vile miujiza.
Okay.
Kinaitwa kama miujiza, kinakuja pale katikati. Katikati yangu mimi na ule mnyama ambao ndo jini, tuseme ni jini. Huyu ndiko ndo mnasema jini.
Yeah.
Lakini jini tuseme sisi kwetu tunasemaga ni jamii ya kitu fulani, jamii ya kitu fulani.
Kule.
Kule ni jamii ya fulani. Kwani kama jinsi unavyoona kwa unasema kwamba kuna Msukuma, kuna Mwe, kuna nini?
Makabila.
Makabila. Sasa kule ndio jinsi makabila yalipo. Kwa sababu hii ni jamii ya kifafa, jamii ya umaskini, jamii ya nini? Maana mapepo yanaitwa kwa jamii ya fulani kwa kufuatana na kazi zao ambao wanafanyaje?
Okay.
Wanafanya. Baada ya kuja yule ila nili alimuita yule mama. Yule mama alipiga magoti kwa huko kwa chini yangu mimi. Akawa amekinga hivi mikono hivi. Akakatwa kidole.
Yule mama.
Akatwa kidole chap.
Okay.
Damu za mwagia kwenye kile kibakuli sasa. Baada kumwagia kile kibakuli, kibakuli kinapanda juu.
Yeah.
Yule na yule ambaye amenishikilia ile mikono miwili na yeye ananyosha hivi. Inakatwa kidole cha mwisho.
Okay.
Damu za mwagia kwenye kibakuli. Alafu mimi nikaambiwa ninyoshe. Hapo sasa ndugu yangu kuna utata mkubwa sasa kwa sababu nikiangalia mama kakatwa kidole.
Na umeona
Nimeona. Huyu naye amejikita kidole, nimeona. Alafu niambiwa na mimi ninyoshe nini?
mikono.
Mikono.
Aha.
Ikawa ni ngumu sana pale, yani kunyosha nini mkono. Yule mama kana ananiambia nyosha mwanangu tuweze kufanyaje kuondoka. Ila mimi nikiangalia nataka kwenda nyumbani, nikawa nimefanyaje? Nimekubali kwa sababu ananiambia kwamba tukimaliza hivi kunyosha nifanyaje?
Tuenda nyumbani.
Tunaenda nyumbani.
Okay.
Nikanyosha kweli mkono. Baada ya kunyosha mkono nikawa na mimi nimekatwa kidole ambacho ndio hichi hapa.
Ah, ndo iko.
Yeah, hichi kidole hichi.
Ah, okay. Ngoja nikizoom hapa.
Maana yake ndio hichi hapa.
Ah,
Nikawa nimekatwa kidole ambacho ndio hichi hapa sasa.
okay.
Nahisi umekiona. Maana mimi na vidole 9 sasa hivi, na vidole 9.5.
Ehe, hapo.
Ambacho kidole kimoja kilikatwa. Kikatwa kidole kimoja kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuweka agano la kuingia sasa kuzimu.
Kuingia.
Lazima upitie mitihani na nyingi ili uweze kuingia sehemu ambayo husika ambayo unatakiwa uende.
Okay. Kuzimu. Okay.
Kibakuli.
Baada ya kukata kidole?
Damu zimemwagika kule kile kibakuli.
Ehe.
Baadaye tukawa tunasikia kama vile mtu kama vile anapiga makofi lakini haonekani. Yaani makofi fulani pa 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 pa, anapiga makofi.
Unasikia tu.
Nasikia unasikia lakini uone, lakini ukiangalia wale ambao uko nao wote unaona kabisa yani hakuna hata mmoja ambaye hata anatingishika hata kutingishika. Wote wako kimya, wametulia.
Yeah.
Nikawa lakini mimi walivyokata kidole nilisikia maumivu ndani ya kama dakika 2 tu.
Maumivu uliyasikia.
Yaani maumivu niyasikia kama dakika 2 tu.
Okay.
Alafu sasa kidogo kama unakatwa na kisu. Ile mikono ambayo imebaki ya yule ni zaidi ya kisu. Yaani kikushika hivi amekukata.
Kwa hiyo ni faster tu yani hivi.
Yaani akifanya hivi, yani anakushika hivi kidole hivi, yani anakufanya hivi kidole.
Kina ni rahisi tu.
Yaani hivi. Yaani rahisi tu hivi anakufanya hivi kidole anaingiza hivi.
Ah, okay.
Yaani akishika kikamata anaingiza kuna nini.
Ehe.
Baada hapo, baada ya kupiga makofi baadaye pakatulia. Baada ya kutulia ikaitwa sasa ile meza ambayo tumeiacha kule.
Ah, okay.
Ile ambayo tuingia kwenye ile nyumba ambayo nilikwambia kwa nje ilikuwa kama kamshonge, lakini tunaenda ni nyumba kubwa sana.
Kubwa. Eh.
Sasa kitu ile meza ambayo imelazwa yule mtoto.
Ah, yule ambaye ulikataa kumkata.
Ya ambayo nilikataa kumkata sasa yule mtoto.
Eh.
Ikaletwa mpaka pale katikati. Nikashtuka. Baada ya kushtuka ikaja vitu kama mbwa, yani ni mnyama fulani hivi kama vile mbwa. Lakini ukimwangalia usoni ni mbwa. Ni hii miguu mingine ni mtu. Lakini huko kama vile simba.
Okay.
Yaani ana umbo kama tuseme tatu. Kichwani mbwa, katikati kama vile mtu, alafu huko ile miguu nyingine ya nyuma kama vile simba.
Okay.
Akawa ameingia pale. Baada ya kuingia pale wakawa sasa wananitishia na yule mnyama, yule mama ananiambia nifanyeje? Nikate. Maana wewe pale huwezi kukataa. Sasa akawa mama ananiambia kwamba ukikataa kumchinja huyu mtoto, mama yako nyumbani ndio wanaofanyaje?
Unamuua.
Ndio wanaokufa kabisa. Yaani mama yako ukichinja huyo nyumbani huko unafanyaje? Unakufa. Na mimi nikiangalia wazazi wangu nawapenda.
Okay. Ehe.
Maka wakaniambia kubali umchinje huyu mtoto au wazazi wako wafe nyumbani.
Option hiyo.
Yaani ilikuwa nichague viwili.
Eh.
Nikubali mtoto nimchinje au nyumbani wazazi wafanyeje?
Wapi?
Wafe. Sasa maana hata kama ingekuwa ni wewe yule mtoto umjui.
Eh. Umjui. Alafu pale ameshakufa mzima.
Hujui katoka wapi. Yaani ni mtu ambaye ni mzima, yani unasikia analia kabisa. Yani analia.
Ah, kumbe ni kazima.
Kazima yako kazima.
Ah, okay. Sawa.
Alafu wanakupa option mbili kwamba kupa uchague mara ngapi? Mbili.
Eh.
Mama nyumbani afe na bibi afu ukiangalia bibi nimemwacha anaumwa hapo.
Eh. Bibi mkubwa. Ah, bibi.
Bibi alikuwa na msiku kwamba bibi alikuwa anaumwa kipindi anakuja kuchukua yule mama.
Eh.
Bibi ukiangalia bibi anaumwa nyumbani, alafu anakuambia bila kumchinja huyu, aizo chague mawili.
Eh.
Afe bibi na mama au mchinje huyu na nini.
Eh. Eh.
Nikakaa kama dakika kama mbili hivi na uoga fulani kwa sababu ukiangalia nilikuwa sijawahi kuua wala nini.
Eh. Eh.
Nikaangalia baadaye nikawa nimekubali, nikapewa kisu. Maanake unalala. Yaani yule binti alikuwa ni wa kike. Kwanza unafanya naye mapenzi kabla hujamchinja.
Binti yupi?
Yaani huyo mtoto ulikuwa ni wa kike.
Okay.
Unafanya naye kwanza mapenzi.
Unafanya naye.
Mapenzi kwanza.
Ni utaratibu.
Yaani utaratibu.
Okay.
Unafanya naye kwanza ni mapenzi. Na pia ni ukiangalia mimi ni kwamba niko mdogo, mambo yalikuwa nini, lakini unapewa kuna ujasiri fulani baada ya kushuka kule. Nakumbuka kipindi nilishuka kana ingiziwa vitu vya na uoga na nini na nini.
Yeah.
Maana ikawa na experience fulani hivi, yani kuwa na uwezo, yani experience fulani hivi ya kufanya mapenzi na yule mtoto. Ikawa nimelazimishwa, nikawa nimefanya mapenzi na yule mtoto.
Sasa okay, mtoto ni mdogo. Mdogo kabisa, kakubeba, akatembei. Huko anatembea.
Nikadoka kutembea.
Kanatembea
Yani kama sema kama mwaka, tuseme ni kama mwaka mmoja.
kama mwaka mmoja.
Tuseme kama mwaka au mwezi, kwa sababu mimi si hapo ndo si nashinda kuelewa.
Na wewe pia ni kijana mdogo ambaye kwenye barehe hujafikia.
Na miaka yani kwa bale sijafikia.
Kwa hiyo ina maana okay, zile power zao ndo zilikufanya hadi ukapata
Yaani zile power zinakufanya yani upate ume wako unasimama, yani ulali kabisa.
Okay.
Unakaa umesimama hivi.
Na yule mtoto ina maana kuna namna walifanya wakamuongezea zile sehemu au?
Sasa manake Kule yani ile mimi sikuwa ni mdogo na yule ni mdogo. Maana ule sehemu zangu za siri na sehemu za zeni ongeza kwa sio zimezidiana sana.
Lakini ule ni mdogo zaidi.
Ni sawa, ni mdogo lakini sasa maana kuna njia ambayo jinsi unafanya. Yaani kuna dawa ambayo anakupaka na kuna dawa ambayo anampaka yule anakwambia paka ile dawa.
Okay. Okay. Okay.
Maana unapoingiza mle ndani sasa unakuwa unampasua yule mtoto ukiwa ume huko ndani kwake. Maana unakuwa kutoa ule ume ndio hivyo mtoto anazidi kufanyaje? Kumpasua. Maana nikamwanzia kichwani hapa.
Okay, kwa hiyo ulivyoingiza zile sehemu zako za siri kwenye yule sehemu ya siri ya yule mtoto.
Kwake. Ndio.
Okay, ndio unaanza kumpasua huku sehemu zako zikiwa ndani. Okay.
Naanza kumpasua sehemu zangu kichwani zimu ndani, maana naanza kumpasua nani? Yule binti.
Unaanzia sehemu gani?
Unaanzia kichwani hapa.
Okay.
Unaanzia hapa hivi. Yaani ndio kuanzia hapa. Kile kisu ni kikali sana. Sijawahi kuona hapa duniani.
Okay. Ni kisu cha kawaida.
Tangia nimekombolewa. Kisu cha kawaida tu.
Sio shoka.
Yaani ni kisu cha kawaida, kinakuwa kina kisu cha kawaida lakini huko nyuma kinakuwa kina sehemu kama pa kushika papo kama vile alama ya nyoka hivi, imekaa hivi.
Mshikio wake.
Mshikio wake kama vile alama ya nyoka. Sasa unashika kwenye ile nyoka ilipofanya hivi ndio unaposhikia humu sasa.
Okay. Okay, sawa.
Unaposhikia humu sasa unaanza kupasua. Unapopasua damu zinakurukia, unafumba macho lakini unaona unapasua. Ukifika hapa kwenye nanili hapa anakuambia upige magoti uinuke sasa.
Kwenye nini?
Utoke yani hapa za kifuani hapa.
Ukifika sehemu gani? Za kifua, okay.
Unainuka sasa kutoa ule ume kwa yule mwanamke, alafu unampasua kidogo.
Okay.
Unakifika hapa kwenye ule ume wake unachana sasa. Maana yake wanakuambia umpanue kwenye zile mbavu.
Okay.
Unampanua, unamweka sawa. Baada ya kupanua kwenye zile mbavu, unatoa ule utumbo ule.
Okay.
Unatoa ule utumbo, unaweka katika kile kibuyu ambacho kimewekwa pale.
Ambacho kiko pembeni.
Inahuzunisha sana.
Okay.
Inahuzunisha. Unatoa kwenye ule utumbo kwenye kile kibuyu kimewekwa pembeni, wanaanza kutwanga.
Okay.
Baada ya kutwanga linawekwa agano sasa.
Okay.
Na ambaye unaanza kunywa mimi ambao ndio mlengo ambao nimepelekwa.
Kunywa nini?
Na unakunywa zile damu na kidole chako ambacho umeweka kidole cha yule na nini.
Kule cha kwako ndo kimekuja kuchanganywa hapo.
Changanya kwenye kile kibuyu. Manake panatwanga twangwa mle. Lakini baada ya kutangwa hivi vidole havisagu. Hivi vidole havisagu hivi.
Vya kwako.
Havisagu. Manake kile kidole cha yule mnyama ambao ndo jini natakiwa nikitafune mimi.
Okay. Okay.
Kitafune mimi. Alafu cha kwangu mimi.
Yeah.
Yaani cha kwangu mimi ambacho ni cha kwangu mimi anakitafuna yule jini.
Yeah. Kwa mnabadilishana pale.
Alafu kile cha yule mama kinasagwa.
Okay.
Tunachanganya afu ndio tunakunywa.
Okay, sawa.
Baada ya kunywa maliza kunywa sasa nikawa kama vile nimerudi tena kuwa mdogo zaidi kuliko jinsi ambavyo nilikuwa nimerefu refu kidogo, tena nikawa fupi, yani nikawa mfupi kidogo.
Okay. Mdogo zaidi. Okay.
Nikawa mfupi tena kidogo. Baada ya kuwa mfupi ikatokea upepo mkubwa sana.
Yeah.
Upepo yani ule mpaka unafumba macho, yani mpaka mtikisiko fulani hivi.
Okay.
Nikawa nafumba macho kama vile ndani kama masaa mawili hivyo upepo upo. Baada ya hapo ile hali ikatulia. Nikija kuangalia yule mama ambaye nilikuwa naye akawa amepotea.
Hayupo.
Hayupo.
Okay.
Nikiangalia wale wote ambao walikuwa wako pale wote hawapo.
Hawapo.
Yani pamekuwa kabisa peupe. Nikiangalia nilikuwa ndani ya ile ni nyumba kama vile nyumba fulani, lakini sikasi ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona vyote vikawa vifanyeje? Havioni.
Okay.
Nikaanza kuita. Nikaita, nikaita.
Unamuita nani?
Namuita sasa yule mama.
Okay. Kwa jina lake.
Kwa jina lake sasa.
Okay.
Namuita, ikawa ni mpaka nimechoka, nikaanza kuita mama. Yaani nikaja kwenye ile jina nikaita mama.
Okay.
Nikaita mpaka nikakumbuka jina langu mbona tunatania ile la utani, namuita mke wangu, anaita mume wangu.
Okay.
Nikaanza kuita mke wangu fulani, yani mbaita mpaka ni kila nikizidi kuita ndivyo nazidi kucha zinazidi kurefuka.
Kucheza nani?
Za mimi za mikononi.
Okay.
Kila nikiita kucha zinarefuka. Kila nikiita kucha zinarefuka. Baadaye kucha zikawa zinarefuka ni zaidi kama ya hivi. Alafu nikawa nimeota kama vile sugu fulani hivi. Yaani kama vile mtu mwenye power fulani hivi.
Kwenye mikono.
Kwenye mikono yani.
Okay.
Alafu miguu ikawa inabadilika. Miguu kama inabadilika, yani inakuwa kama vile inakuwa nyembamba. Alafu ikifika humu vikaanza kuota vitu kama vile vya moto moto fulani.
Okay.
Kama vile hali kama afu na maumivu, sio kwamba ni unaota tu kwamba ni kawaida. Nasikia maumivu makali sana, maumivu, nasikia maumivu makali mno.
Yeah.
Baada ya kusikia maumivu yani ikawa ni makali sana, nikawa napiga kelele na garagara, kelele kelele, garagara, ghafla tena hali ikafanyaje? Ikakata.
Okay.
Baada ile hali kukata tena nikasikia mtu anaongea simuoni, ananiambia inuka.
Kuanzia leo unaitwa Hafizu. Sio Floriani Sadili ambayo nimeitwa baba na mama.
Okay.
Kapewa jina lingine la Sala Hafizu.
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 Hafizu, Hafidhi.
Hafidh.
Hafi.
Maana kwa sababu mimi nimekulia kwenye kule unaongea Kiarabu, kule unaongea Kiarabu na lugha ya Kichawi, lugha sawa ambazo zinatumika kule.
Okay. Okay.
Maana Hafidh, maana ni Hafidh ni kitu ambacho yani ni mtu aliyohifadhi kitu.
Ah, sawa.
Kwa Kiarabu Hafidh ni kwa Kiarabu.
Okay.
Kwa Kiswahili ni kama vile mtu kuna yani ni mtu aliyehifadhi kitu kwenye mwili wake.
Kitu fulani. Okay.
Ndio anaitwa Hafidh. Sasa baada ya hapo nikawa naambia inuka, Hafidh inuka. Nikainuka na uoga. Nikatembea kama hatua tatu.
Ni sauti unaisikia?
Ni sauti tu nasikia, sioni mtu yoyote. Yaani nasikia sauti.
Okay. Yeah.
Tembea kama hatua kama tatu nne, sioni chochote. Lakini sauti inazidi kuniambia nifanyaje?
Usogee.
Nisogee. Nikazidi kusogea. Ninasogea, nasogea, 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 nikakutana kuna mwanamke alikuwa amekaa amekunja miguu akiwa yuko uchi.
Okay.
Lakini hajakaa kwenye kiti wala nini, lakini anaonekana mtu kafanyaje? Kakaa, yani kama vile angani angani, yani kakaa.
Anaelea juu.
Anaelea juu.
Amekaa staili gani?
Yaani alikuwa amekunja miguu jinsi kama una kama wenzetu wanakaaga.
Wenzetu kina nani?
Yaani kuna sehemu nyingine wanakaaga wanakunjaga miguu fulani kwenye kusali.
Kukunja hivi. Okay.
Miguu imekunjwa na alafu kafanya hivi mikono na ile miguu kafanyaje? Kakunja.
Okay.
Lakini alipokaa pale kazungukwa na wanyama. Jinsi wanyama wote tunaowajua na wadudu na wanyama wote tunaowajua.
Okay.
Yaani mende, sisimizi, mbwa, kuku, yani vyote tunaowajua.
Nyoka, simba.
Yaani wote tunaowajua wale wamemzunguka sasa hivi. Lakini alipomzunguka pale katikati alipokaa yeye ndio kuna njia itakuwa umpite pale. Ndio njia ilipo pale.
Umpite yeye.
Yaani umpite yeye. Yaani yeye yuko juu na unainama unapita kwa chini pale.
Okay. Hawa wanyama na wenyewe wako juu.
Wale wamekaa kama kawaida kama kawaida. Maana wako chini.
Wako chini. Okay.
Lakini kwenye ule mlango huku anakuwa amekaa simba na huku anakuwa amekaa nyoka.
Okay, sawa. Okay, alivyo kumbe kuna ni picha kama mlango fulani.
Yaani sio picha, nini wanyama wako kabisa wanahema.
Okay, picha ambayo nauliza swali ni kwamba yule kama ameelea angani juu fulani hivi, alafu wanyama wako chini.
Sio picha. Ndio. Ndio.
Wameenda hivi au wako hivi?
Yaani wako hivi.
Wako hivi. Huku kwingine kunaonekana ni nini? Hakuna njia.
Yaani huku panakuwa kote panakuwa pamezibwa, yani hakuna njia.
Hakuna njia.
Lakini lazima upite pale katikati ya wale wanyama.
Katikati ya wanyama.
Lakini pale mbele ya yule mama alipoangalia hakuna njia. Yaani wale wanyama wamezingira. Yaani kama wameweka kama vile round fulani kama yai.
Okay.
Maana kuna njia kidogo pameachiwa kanjia kadogo utakuwa upite pale.
Kwa hao wanyama.
Mimi kana kubaki sauti inaniambia pita pale.
Okay.
Pita Hafidh, pita pale. Akawa ananiita, maana akawa ananiita kama yani ananiita sauti inajirudia rudia, Hafidh pita pale, Hafidh pita pale. Nikawa nimepita pale. Baada ya kupita pale yule mama alifungua mikono hivi.
Okay.
Baada ya kufungua mikono aliinua hivi mikono, wale wanyama wote wakainuka.
Okay.
Kama vile mtu yani unaona kama mbwa mwenye hasira anavyokuwa na anakuwa mkali, anakuwa na yani kama ile mwemo fulani hivi au simba.
Mbwa mwenye hasira, mkali.
Sasa wote wakawa vile wanaosha kama vile wanasema kama vile wanataka kufanyaje? Kunishambulia, yani kunishambulia.
Kukuvamia fulani. Okay.
Baada ya kuinua mikono pale, aliinua mikono kwa sababu nilikuwa niko yani niko chini yake iko juu. Akawa ameachamisha mdomo wake ikatoka kama vile udenda. Kutoka kama vile udenda.
Okay.
Baada kutoka ule udenda ukawa umendondokea kichwani sasa.
Wewe.
Ndondokea kichwani.
Okay.
Baada kudondokea kichwani nikaanza kusikia maumivu ya kichwa kwenye upande wangu huu wa kushoto.
Okay.
Nikasikia maumivu makali sana. Nikawa napiga kelele lakini ikaanza kuchomoza sapembe. Ambao kama jinsi unavyoona hapa hivi nywele zote hapa.
Ah, kuna ile kovu hapo.
Kwenye ile kofi ile. Manake kana chomoza sapembe.
Inaota.
Inaota pembe. Kwa maumivu makali sana.
Okay.
Naota pembe, naota pembe, naota pembe, baadaye ikawa imechomoza kabisa ile pembe. Baada ya kuchomoza nikawa yale maumivu sasa yamekata tena. Baada ya kukata tena akarudisha ile nanili hivi mikono. Wewe nyama sasa sasa wananisogelea sasa.
Okay.
Wananisogelea. Akainusha tena mikono hivi wakasimama.
Okay.
Alipopiga hivi mikono hivi, alipiga mara ya kwanza wakainuka. Akapiga mara ya pili wakawa vile wana hasira. Mara ya tatu wakaanza sasa kunikimbilia wananifuata nilipokuwa nimesimama pale.
Okay.
Nilifumba macho kwa sababu nilijua ndo maisha yangu yameishia pale yani.
Wild. Bye bye hiyo.
Yani hapo nikajua kama mimi hapa ndo nimekufa, sina lingine.
Okay.
Nifumba tu macho nikajua kwanza nisubirie sasa kwamba nife tu niliwe.
Yeah. Nione tu wanavyo kama kunivamia hapa.
Lakini baada ya kusogea wakawa sasa yani wakiingia wanazama ndani ya mwili.
Ndani ya mwili wako.
Wanazama ndani ya mwili.
Okay.
Wanazama ndani ya mwili. Wanazama wote, lakini kwa maumivu makali sana.
Okay. Walivyokuwa akija huyu mmoja, kuna unasikia Okay, na kuna kitu fulani hivi unasikia.
kama anaingia kabisa.
Yaani mwili ukigusa kitu kuna namna unasikia.
Yani ukiwa umefumba macho lazima kuna ile unajua kama mtu kuna kitu, yaani ukiwa umefumba hivi macho, mtu hata akifanya hivyo unajua kama kuna mtu kanishika nguo.
Ilikuwa ni hivyo. Yeah.
Unakuwa na hisia fulani. Lakini mimi nikawa na hisia kabisa mtu anafanyaje? Ananigusa. Mimi nikaamua kufumbua nini? Macho. Bila kufumbua macho, yule sauti ilikuwa inaniongoza ikaniambia usigeuke nini? Ukigeuka nyuma umekufa.
Okay.
Na kuruhusu kugeuka nyuma.
Okay.
Nikawa wanaingia ndani ya mwili, wanaingia, nikasikia maumivu makali sana. Baadaye nikadondoka. Sasa ikaingia wakati maana hiyo pia nitalizungumzia kwa kina zaidi, kwa sababu ina maana ya wanyama kuingia ndani yangu.
Ndani ya mwili wako.
Kuna maana kubwa sana ya wale wanyama kuingia ndani ya mwili wangu.
Ngoja na mimi niandike hapa, tuendelee.
Maana baada ya kuingia ndani ya mwili pakawa maumivu makali, baadaye ile hali ikafanyaje?
Ikakata.
Ikakata. Baada ya kukata, yule mama pia akaanza kushuka kichwani kwangu sasa.
Yule mama.
Anashuka.
Okay.
Sasa kwa amepanda kwa juu, akaanza kushuka, shuka, shuka. Baada ya kushuka, akawa amechukua mkono wa kushoto amenishika lile pembe. Baada ya kushika lile pembe likaanza kuwaka kama vile moto. Baada ya kuwaka moto Huku sasa.
lile pembe lile kuota.
Akaanza kupenya sana yeye kwenye ile pembe, na kabisa yani nasikia kama vile mtu anaingia kabisa hivi, yani maumivu, afu ikapa na tuna kabisa hapa. Na kama vile mlija fulani, kuna milija, kuna mishipa hii. Kwa kama vile kitu kinapita, yani kitu yani unaona kama vile una kitu au ushakuua na kidonda afu kama vile na usaha fulani.
Yeah.
Jinsi unavyokuwa unavuta ule usaha. Na mimi kawa vile unavuta. Unavuta, unavuta, baadaye ikasikia kama vile kaingia ndani.
Okay.
Baada ya kuingia ndani, huu upande wote huu ukawa haufanyi kazi. Yaani upande wote haufanyi kazi, yani kama vile, yani kama hivi sio mimi na mkono wangu nainua hivi. Lakini mkono wangu mimi nilikuwa naweza kuwa na hisia. Hisia tu unaona mkono unainuka. Yaani kama hivi wewe unaweza ukahisi kwamba nataka nitembee, kwa shangaa unaanza kutembea tu.
Okay.
Mguu unaanza kujifanyaje?
Yenyewe.
Mguu. Sasa mwake huu upande wote uko unatumia na yule na mwanamke.
Okay, sawa.
Maana yake mguu na mikono yeye anaanza kuicontrol yote. Upande wote huu.
Okay.
Baadaye tena nikaanza kusikia ile sauti. Ikawa kali sasa kwa mpaka masikio, mpaka nikawa naziba hadi masikio. Yaani nikawa nasikia kali kubwa sana kwenye masikio. Yule sauti kana ananiambia balance hiyo na nini hisia, balance hizo hisia. Yaani ubambane na hiyo hisia ya nani? Ya yule mwanamke, ile sauti yake, ile tu balance ili tuanze kusikilizana sasa.
Okay.
Lakini yeye akiwa akiingia, kwa sababu alikuwa anaongelea hapa hivi, nikamwambia nipasua nini kwenye masikio huko.
Okay.
Lakini kana mpaka lazima sema toa masikioni huwa unasikilizana. Baadaye nikawa vile nimepoteza nini? Fahamu sasa.
Okay.
Nikadondoka chini. Baada ya kudondoka chini kama vile masaa kama mawili matatu, nikawa nimefanyaje? Nimeinuka. Baada ya kuinuka nikakuta yule dada ametokeza kwa hapa, kichwa kidogo kametokeza kwa hapa sasa.
Nani?
Yule dada yule ambaye alikuwa amekaa yule. Sasa kama ametokeza kichwa kidogo kwa hapa sasa.
Kwenye bega.
Kwenye bega sasa.
Kichwa chake kimetokea hapo. Okay.
Sasa baada ya kumuona yule alipuliza kama pepo fulani hivi, yani kama hewa fulani hivi alinipuliza. Baada ya kunipuliza tu yale mawazo yote ya kumwazia yule mama, kuwazia nyumbani kama
Yameishia hapo.
Yameishia hapo sasa. Ndio sasa nikaanza kurasa mpya ambayo ndio maisha ambayo niliishi ya kusini.
Okay. Okay.
Sasa nikawa sasa tunasikizana yule mama.
Wewe na huyu tu.
Mimi na huyu sasa. Na ile sauti bado inaendelea, inaongea, lakini mimi nikawa naweza huyu anaweza kuniambia kitu na mimi nikajika vile tunasikilizana.
Okay. Okay.
Tukakaa vile sasa mapata na marafiki, yani kama rafiki yangu kawa ni huyu wa begani.
Yeah.
Baada ya kutoka pale tukasogea mbele, tukiingia sasa kwenye chumba cha kusainiwa.
Yeah.
Kile chumba takiwa usainiwe sasa. Maana yake kile chumba unatakiwa uweze kusainiwa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kutengeneza kuwa na ngazi ya kwanza.
Okay.
Yaani kuwa ngazi ya kwanza ya kile, yani kule kama kuzimu, kama nilivyokuambia kwamba unavyoona kuna diwani, kuna mbunge, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Sasa utakiwa upate ile ngazi ya kwanza ya 3 3 3.
Yeah.
Baada ya kuingia mle tukakuta kuna watu wengi sana kwenye hicho chumba.
Kwenye hiyo chumba. Okay.
Kuna watu wengi sana, wengi, yani sio kidogo, wengi sana. Wapo ndani ya kile chumba. Hapo sina uoga, yani wala siwezi chochote kwenda nyumbani wala nini, kwa vile ni mtu mwenye nini, una nini.
Yeah.
Sasa tukawa tunagombania ile nafasi ya kwanza, tunagombania karibia watu 30 walioletwa kwa siku hiyo hiyo sasa.
Okay. Mnagombania tena?
Ile nafasi ilikuwa igombanie tena yani. Yaani ilikuwa igombanie kwa kufanya kazi.
Tulikuwa kutafuta kufanya kazi. Sasa tulikuwa kama vile 30 walioita kwa ndani ya siku hiyo hiyo sasa.
Mko kama wangapi? Na wote mlikuwa na umri kama wewe?
Umri mwingine kuna mwingine mpaka alikuwa kama vile miaka 3, 2 hivi.
Ni wadogo wadogo inamaanisha.
Yaani wadogo wadogo. Yaani shetani mara nyingi atumii ili mradi mtu. Anatumia mtu kuona kwamba yani ukiona shetani kamfuata mtu ujue ana karama fulani ambayo kapewa na Mungu. Yaani ana akili fulani. Yaani ana akili fulani au ana kitu fulani ndani yake.
Okay.
Umeelewa? Sasa baada ya kufika pasa kwa tumepewa kazi. Mimi kwenye kuingiza mkono kwenye ile karatasi kibakuli kile, kwa kunielekeza yule ambaye yuko pale akaniambia chukua karatasi ile.
Huyu ndo anakupa maelekezo.
Hapa amechukua karatasi, nikachukua karatasi. Baada ya kuchukua karatasi nikapewa sakazi ya kwenda kufanyaje? Kumuua mtumishi wa Mungu.
Okay.
Yaani kama kumuua tuseme mchungaji wa kanisa fulani.
Aha.
Sasa takiwa nikamuue kwa sababu anaharibu kazi za wapi?
Za kule.
Za kule kuzimu. Sasa nikishamuua yule, sasa napewa hiyo ngazi ya ngapi? Ngazi ya kwanza.
Ukifanikisha
Nikifanikisha kumuua yule ndio napewa nini? Ngazi ya kwanza.
ngazi ya kwanza. Okay.
Sasa yule manake unapopewa ile option hiyo na nili wanakupa sana majini.
Na majini.
Na majini wanakupa majini.
Okay.
Wanakupa jamii ya magonjwa, jamii ya kifafa, na jamii ya nini? Ya mafarakano. Ugomvi yani katika yani yale mafanyaga yani yale mapepo yanafanyaga ugomvi katika familia.
Okay.
Unaweza kushangaa umefanya tu hivi. Yaani kuhifadhi kidogo afu ile pepo na kuingia sasa wewe.
Okay.
Sasa naweza kushawishi, yani unakubali hivi anakufyonza. Yani kwa hisia tu, yani anakuwa na wewe kwa hisia.
Yeah.
Huyu anakufyonza. Sasa naona panic. Kweli ananifyonza nini? Unakuta ugomvi wao unatoka mapepo ya nini?
Farakano.
Ya mafarakano. Baada ya kupewa sasa ikawa tunachukua sasa kuondoka.
Yeah.
Yaani mnajikusanya wale watu ambao mmepewa wote, mnaingia katikati. Alafu ile sauti ile ambayo mnakuwa mnaisikia inatokeza kwenye mbele yenu.
Yeah.
Ikatokeza sasa, ndio mara ya kwanza tunasikia ile sauti sasa ikatokeza pale mbele.
Aha.
Baada ya kutokeza mbele ilikuwa imejikunja. Miguu imekunja miguu kama yule dada alikuwa amekunja ile miguu.
Okay. Mlikuwa mnasikia sauti lakini sasa ni umbo la kitu fulani.
Sauti sasa umbo la kitu ikatokeza sasa.
Okay.
Ile sauti. Baada ya kutokeza sura, ana sura kama beberu. Sura kama beberu.
Okay.
Yaani sura kama beberu, mbuzi.
Beberu mbuzi. Okay.
Na mapembe kabisa mawili. Lakini kwenye sehemu zake za tumboni humu ana nyama, yani utumbo unaonekana.
Okay.
Utumbo kabisa ni utumbo wa mtu kabisa nani unakuwa unaonekana kabisa.
Unaonekana. Okay. Okay.
Lakini pia amekunja miguu. Macho yake yanakuwa ni mekundu makali sana, anakuwa anatoa ile miali mekundu.
Okay.
Maana yake anakuwa amefungwa kitambaa fulani cheusi. Akifungua kile kitambaa, ile miange ikiwapiga maana yake mnapotea.
Unapotea.
Mnapotea.
Okay. Kwa lengo la kujifunga kitambaa ni nyinyi muwe salama. Ule mwanga usiwapate kwa sababu unawapoteza pale.
Sisi tuwe salama.
Kwa ni kitu ambacho kiko very powerful.
Yapoteza pale. Yaani ile ni usafiri. Yaani ule ni usafiri.
Okay.
Yaani ule ni kama vile unavyoona gari kwamba unaenda kulipia gari na nini. Sasa yule ili uende kusafiri lazima yule awasafirishe.
Ah, sawa.
Maana hapo tu kitambaa ile mwanga unavyowapiga inaenda kuwapeleka sehemu ambapo unatakiwa kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi. Baada ya kuingia pale kwenye ile sehemu ya kufanya kazi, nikakuta ile ni familia yenye amani, afu wanaomba. Wanaomba sana. Maana yani kama mtu akiwa anaomba nyumbani kwake panakuwa kama vile kuna uzio wa moto.
Okay.
Yaani kuna uzio wa moto. Ushakaa karibu na jiko labda la mkaa. Maana unakuwa ule mvuko wa jiko la mkaa unakuwa kama vile unakuchoma na wewe pia.
Unausikia ule moto.
Ule moto kwamba unaunguza. Sasa maana hata sisi tulivyokuwa ndani ya ile nyumba, lakini ule mvuko wa moto unafanyaje? Unakuchoma. Sasa itakuwa wewe uoneshe jinsi gani unataka ile ngazi ya kwanza. Itakuwa usionyeshe uoga.
Okay.
Uoga yani uwe na nguvu, usionyeshe nini? Ule uoga.
Uoga. Okay.
Kwa sababu sharti la kuzimu ni bora upeleke taarifa ya kuomba nguvu ya kuendelea na kazi. Ila usipeleke taarifa ya kwamba nimeshindwa kazi.
Okay.
Ndio sharti ya kule kuzimu. Yaani usipeleke taarifa kwamba nimeshindwa, hairuhusiwi. Labda upeleke kwamba bwana mimi kazi nimefanyaje? Nimefikia sehemu fulani nataka niongezewe nguvu fulani.
Nifanikishe.
Tukawa tumejipanga sasa. Sababu kwenye tuko watu kama 170 ambao wawili tulikuwa tuko ndo wanadamu na yule ambaye yuko kwenye bega langu mimi, waliobakia wote ikawa ni majini sasa yale.
Okay, okay.
Tukajipanga sasa kwenye nyumba, tukajipanga kwenye pembe. Kwenye pembe tukajipanga. Tukawa tunataka sasa kuingia nini? Ndani.
Okay.
Ndani tukashindwa.
Nakumbuka ilikuwa ni mkoa tu hapa Tanzania. Sasa sijui naweza kutaja kwa sababu ni mkoa tu.
Taja tu.
Haiwezi kuleta effect fulani kwa sababu ni mkoa. Ilikuwa ni mkoa, sasa ni mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya, na kwa ni sehemu inaitwa Iwambi.
Iwambi.
Iwambi, yani mkoa fulani sasa sehemu inaitwa Iwambi. Tumeingia pale kwa mtumishi wa Mungu, huyo sio ndio siwezi kumtaja sasa hivi ni marehemu kwa sababu kwenye hiyo vita tuliweza kufaulu.
Mlifanikiwa.
Tulifanikiwa jinsi ya kuweza kufanyaje? Kumuua.
Okay.
Tumeingia sasa ndani kwa tumechomwa na moto. Tukarudi ndani.
Okay. Mlikutana na ule moto, mliusikia na mkauona.
Nikauona kwa sababu
Moto ule ni ulinzi wa Mungu ambao uko pale unatokana na maombi ya yule mtumishi.
Ya yule mtumishi.
Okay.
Lakini yule mtumishi alikuwa anaomba, lakini mke wake asali kabisa. Nini ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana zile starehe starehe za kuvaa nguo nzuri, vikoba, yani mambo ya fulani fulani hivi, yani kwa sababu ni ya mambo ya kidunia dunia.
Dunia dunia.
Maana yake nguvu yote ya ile nyumba ilikuwa ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Ndiye alikuwa na nguvu ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Okay.
Baada ya kuingia ndani tukashindwa, yule mwanamke akaanza kufanyaje? Akaanza kufanyaje? Akaanza kujigeuza sasa, kabla anaviringisha ndani ya mwili. Baadaye akatokeza akatoka kabisa.
Mwanamke yupi?
Yule ambaye alikuwa amekaa kwenye bega, yule mwenzangu hapo amekaa kwenye bega sasa.
Mwenzio. Okay.
Baada ya kutoka kwenye nanili akawa amebadilishwa sasa ule mfumo sasa.
Okay.
Akawa amefanywa machinga. Yaani akabadilishwa na wachawi. Sababu hiyo siku tulishindwa.
Yeah.
Maana uchawi, yani si ni yani uchawi kama jinsi unavyoona, jinsi watu washindwa kutofautisha uchawi. Kwa watu wanasema kwamba mtu ukiwa mchawi huwezi kufanya chochote. Uchawi ni vazi.
Okay.
Maana yake ukivaa ule uchawi unapata nguvu ya kufanya kitu.
Okay.
Na uchawi ni maneno. Maana lazima ni ile kitu ndo kifanyike.
Kifanyike, okay.
Maana uchawi ni vazi. Sasa tulikuwa tumevua ule uchawi tukaingia kwenye sura ya kawaida. Kwa sababu mimi kule hawanijui.
Okay.
Mbeya hawanijui huko Iwambi. Maana yake wananijua ni Bukoba, najua mimi nishaga fariki.
Okay. Aha.
Sasa tukaingia saa mchana, saa kweupe kabisa, mchana kama hivi unavyoona hivi.
Kwa usiku mlishindwa.
Ni msiku tulishindwa.
Okay.
Sasa maana yake hatuwezi kurudi tena kule kuzimu.
Okay. Mpaka mkamilishe zoezi.
Tukaamua tuanze zoezi hili.
Okay.
Sasa mtoto tulivyoshindwa, yule mama akajibadilisha, akaingia, tukaingia sehemu. Ile sehemu tulioingia ni nyumba ambayo ilikuwa ipangishwe, lakini yani ilikuwa inaishi mawakala wetu wa kuzimu.
Okay. Lakini nyumba za kawaida hivi.
Mawakala. Nyumba ya kawaida tu kama hii.
Na ni wanadamu wa kawaida.
Na wanadamu, yani mwanadamu ni wakala ni yani unajua usinga shetani anaweza kawa ni mimi na wetu hivyo kaa hivi.
Okay.
Maana shetani yule ambaye unaweza kuwa unamtegemea, unaweza kwamba huyu ni rafiki yangu nini, lakini andakawa anakuwa effect wewe.
Anafanya kazi na shetani.
Anakuwa na shetani. Baada ya pale yule wakala wa kule kuzimu alikuwa anauza vitenge.
Anauza vitenge.
Yani maki alichukua kuchukua dawa ya utajiri kule kuzimu.
Okay.
Maki tukamfanya kama vile wakala wapi? Wa kuzimu.
Okay.
Akauza vitenge. Sasa yule mama akaenda kwa ile duka akachukua nguo zile, yani tukachukua fashion za kutoka kuzimu nzuri ambazo kwa sababu tulienda na fika za yule nani?
Okay.
Mke wa yule mtumishi.
Okay.
Akawa anapenda sana kuvaa nguo. Sasa kwa kupitia zile fika za yule mwanamke kwa tumechukua nini? Nguo.
Okay.
Baada kuchukua nguo tukasubiria ile sehemu ambapo mama anapita sasa. Tukawa amejipanga yule mama akamuonyesha ile nguo, yule mama akafanyaje? Akapenda sasa ile nguo.
Akavutiwa.
Akavutia ile nguo. Akawa amenunua ile nguo. Sababu ile ana nguvu ya Mungu, sababu tunaingia nayo tunaweza kumshika hata hivi. Kwa sababu unajua ukiwa una maombi na una nguvu ya Mungu, watu ukishikana hivi na mtu mwenye nguvu za giza, kuna nguvu fulani hivi, msukumo fulani, hawezi kushika, lazima apate maumivu yeye.
Huyu mchawi.
Mchawi lazima apate maumivu.
Okay.
Lakini wewe kama una nguvu pia ya kiroho ya kujua, lazima upate ujue kuna kitu fulani kimegusa sio cha kawaida.
Okay.
Akawa amechukua ile nguo ameenda nayo nyumbani. Sasa baada ya kuingia nayo mle ndani, ilikuwa imebeba mapepo ya magonjwa ile nguo.
Okay.
Baada ya kuingia nayo tu mle ndani,
Mlimuuzia.
tulimuuzia akaenda nayo.
Okay.
Baada ya kuingia mle ndani, mume wake alikuwa amesafiri, hayupo. Sasa maana yake unajua yule ndio mwenye nguvu ya maombi.
Okay.
Maana ningependa yani kushauri kama hawa watumishi wa Mungu, ni vyema wakiwa wanafanya maombi, familia nzima waombe paka na watoto.
Wame mpaka na watoto.
Na watoto waombe paka sio watoto tu, na hata ukiwa unafanya maombi wao wanateka ile anga, kwa sababu wakiteka ile anga manake yani unaweza kuongea, unajua tunashindwa kuomba kwa sababu mimi masuala ya kuomba kuja kujua baada ya kukombolewa.
Okay.
Na tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu hatujui faida kubwa ambayo tunaipata katika maombi.
Wengine wanaona ni utaratibu tu wa kawaida.
Yaani mtu anaona kama vile mradi nimefanya wajibu wa kuomba.
Okay.
Na unakuta watumishi wa Mungu wanaanguka kwa sababu hawafati kile ambacho Mungu amewaitia. Yaani wanafanya huduma ya kimungu kama vile masia yao ya kupata pesa.
Okay.
Sasa manake baada ya kusafiri yule mwanaume ikabaki pale nyumbani hakuna nguvu kabisa.
Imebaki empty pale.
Empty pale kwa sababu mama asali tu hawasali.
Okay.
Yaani wanaenda wanasawa watu ambao wanaenda kanisani kwa sababu ya kutia au kufanya wajibu, kwa sababu mimi mama mchungaji lazima niende kanisani.
Okay.
Baada ya ile nguo ikaingia mapepo sasa ya magonjwa. Yule mtoto akaanza kuugua, mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kike, akaanza kuugua mapepo ya kifafa.
Okay.
Akaanza kuugua kifafa. Baada ya kuugua kifafa, yule mwanamke akampigia
Mume wake.
mume wake. Mume wake akamwambia ngoja nirudi, lakini muwe mnaomba. Mama akadharau kwa sababu tayari kashatekwa na ile roho ya shetani.
Okay.
Akaona kama vile ni upumbavu. Akamwambia yaani mwanangu mimi anaumwa, ananiambia kuomba, wala kuna unitumia nipeke wapi?
Hospitali.
Hospitali unaniambia kuomba. Yule mama akawa kama vile mtu kwa sababu tayari kashaingiwa na ile roho ya kuzimu.
Okay.
Iko chini ya yule partner wangu mimi. Akawa anagoba nini, anamaliza mwisho wa siku yule baba akawa amemaliza akakata simu.
Yeah.
Baada ya kukata simu yule mama atoka nyumbani anaenda kanisani, na akakutana yule partner wangu aliyomuuzia nguo.
Ile jini ambalo lilitoka hapo.
Ilitoka hapa. Sasa pia na nguo nini zingine. Sasa ndio baada kuja kuongea akawa alifika vile ajui. Bwana kuna kama vile una mawazo tu mamangu anambia, bwana wewe acha tu. Mimi nyumbani kwa matatizo makubwa sana kwa sababu watu wangu wanaumwa sana na mume wangu anaumwa.
Yeah.
Watu wanaumwa. Anaanza kumwambia sasa maana sio hizi zinatengenezwa tu.
Yeah.
Mimi unajua hata mimi mtoto wangu alikuwa anaumwa sana kwa magonjwa, aliota maupele, magonjwa mengi sana.
Okay.
Sasa kabla anamshushu nani? Yule mwanamke sasa akamwambia mimi na rafiki yangu ambaye ni mganga, yuko Sumbawanga.
Yeah. Okay.
Ambaye mimi nataka nikupike kwa sababu mama mmoja inaitoga kuna mtaa mmoja Sumbawanga inaitwa Mtikavu, ndio kilinge cha kichawi kilipo pale.
Mtikavu.
Mtikavu pale. Sumbawanga, wote wa Sumbawanga watakuwa napajua.
Okay.
Akamwambia mimi na mganga wangu kule, lakini mimi alimpona mwanangu akapona kabisa mpaka sasa hivi yuko salama kabisa na yuko mzima. Yule mama kwa sababu kishakuwa tena na hofu ya Mungu imeshatoka, roho ya shetani ndio iko ndani, akawa amekubali kwenda kwa mganga.
Okay, kwenda kwa mganga. Na ni mke wa mchungaji.
Na ni mke wa mchungaji.
Okay.